Watu wengi wana magonjwa ya mtafaruku katika umeng'enyaji wa chakula. Mimi wanaita sio ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Tumbo. Yes.
Watu wengi wana magonjwa ya mvurugiko wa umeng'enyaji wa chakula. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaathiri umeng'enyaji wa chakula, na dalili mojawapo ni gesi, kiungulia, vichomi, umeelewa, kubeua, kutapika, tumbo kuwaka moto, ambavyo mtu anavitafsiri ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unakuta kwamba kumbe mtu anatumia kila siku dawa za kuzuia asidi, kumbe hicho kitu hakisababishwi na mwili kwamba unazalisha asidi nyingi.
Okay.
Assumption ya mtu ni asidi nyingi inazalishwa, kimbilia dawa ya kwenda kuzuia asidi. Kumbe yaweza kuwa hiyo gesi inasababishwa uwezo wa mwili kutumia vyakula vya wanga na sukari umeshuka. Kwa hiyo unavyokula vyakula kama ugali, wali, ndizi, viazi, miogo, mwili unajihami kwa kuvizuia hivyo vyakula visishuke kwenye utumbo mwembamba. Kwa hiyo tunafanya kile chakula kifementi pale pale, kichachuke pale pale, ili sukari nyingi isiingie kwenye damu. Sasa chakula kikichachuka pale kwenye mfuko wa chakula, do you expect nini? Lazima uone beua, lazima tumbo lijae gesi, lazima vichomi. Sasa mtu anatafsiri vidonda vya tumbo. Mtu anaweza kaa na tatizo la hypothyroidism au hyperthyroidism. Hypothyroidism inasababishwa na mwili unashindwa kumeng'enya chakula kwa kasi inayotakiwa. Lakini mtu anaweza kaa na hyperthyroidism, chakula kikaa kinameng'enywa sio kwa utaratibu, unakuwa unapata indigestion, unaenda chooni unajisaidia chakula kama hakijasagika vizuri. Kumbe tatizo ni kwamba kuna tezi hii hapa ya thyroid ambayo ndo waga ina regulate speed ya umeng'enyaji wa chakula, ina hitilafu. Sasa hiyo hitilafu inaleta tatizo la gesi. Wewe unatafsiri ni madonda ya tumbo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu huwa hawachunguzwi ambavyo huwa vinasababisha gastroesophageal reflux disease. Wao wanaanza kujitafsiri ni wana madonda sugu, kwa sababu sasa kila siku aishi kutumia dawa za madonda, dawa za madonda, anashindwa kufigure out the root ya tatizo, anakuwa mtumiaji wa hizi dawa kwa muda mrefu.